BMG pamoja daima.
Kwanza nipende kuchukua nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na leo tumeweza kukutana hapa. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Rais, napenda nikushukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja kuonana na sisi, kwa sababu hii nafasi tuliomba tangia mwaka jana, umechukua karibu mwaka mzima, lakini hatimaye umetukumbuka. Tunashukuru sana na asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, leo tunakuomba ufanye uzinduzi wa miradi 7 ya maendeleo ya huduma za afya katika hospitali ya rufaa ya Bugando, ya kanda ya Bugando. Hii miradi imeandikwa kila sehemu, mmeiona, lakini imelenga kuboresha huduma za saratani ambayo hatukuwa nayo na sasa hivi tunakuwa nayo kwenye kanda yetu, huduma za upasuaji, huduma za wagonjwa mahututi, huduma za maabara, lakini pia kuwa na viwanda vidogo ndani ya hospitali ambao vinaweza kutoa huduma bila kuhitaji kununua malighafi kutoka nje au kununua hizo dawa kutoka nje. Mheshimiwa Rais, huduma za tiba ya saratani hapa Bugando zilianza mwaka 2009 kufuatia sera ya serikali kutoa huduma hizo kikanda. Hospitali ilianza kutoa huduma hizi kwa njia ya tiba, yani chemotherapy, bila mionzi mpaka 2017. Hadi kufikia April 2019 huduma zote za tiba za kemikali na mionzi ya nje zilikuwa zikitolewa na jumla ya wagonjwa 47,740 wameshapata huduma hizo. Lakini pia wagonjwa 523 wameshapata huduma ya mionzi ya nje na 169 wamepata mionzi ya ndani. Kabla ya Machi 2017, asilimia 95 ya wagonjwa walitibiwa kwa mionzi ya nje walilazimika kupelekwa katika taasisi ya saratani Ocean Road kwa ajili ya kukamilisha matibabu. Ikumbukwe zaidi ya asilimia 50 ya wagonjwa wa saratani katika taasisi ya Ocean Road wamekuwa wakitoka kanda ya Ziwa. Ninafurahi kujulisha kuzinduliwa kwa huduma za saratani hapa Bugando sasa hivi zitaokoa takriban 1.9 bilioni kwa wananchi ambao wangehitaji kusafiri na kwenda Dar es Salaam na ndugu zao kwenda kupata hizo huduma. Tunashukuru sana serikali kwa kujenga hii jengo ambalo tunaanza kulitumia sasa hivi, lakini pia kwa kusomesha wataalamu ambao tuko nao kwa ajili ya kutoa huduma. Lakini pia nitoe shukrani za pekee sana kwa wizara yetu ya afya kwa kusapoti hizi huduma na wataalamu ambao tuko nao. Lakini pia nichukue nafasi kuishukuru wizara yetu na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia ambaye alichangia sana katika kupatikana kwa baadhi ya mashine kutoka kwenye shirika letu la Atomic Energy. Pamoja na yote hayo, shirika letu pia sasa Tume ya Atomic Energy na yenyewe imetoa mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba hizi huduma zinaongezeka. Kwa pamoja naomba tuwashukuru sana hao wadau. Pamoja na kwamba serikali yetu ilikamilisha ujenzi wa kituo cha tiba cha saratani mwaka 2013, uzinduzi wa tiba timilifu ya mionzi ulikwama mpaka mwaka 2017 kwa sababu kuu nne. Moja, upatikanaji wa mashine mpya za mionzi ambapo sasa hivi zimenunuliwa chini ya uongozi wako na zimegharimu shilingi bilioni 2.2 na zingine zimegharimu pia 1.2 bilioni, kwa jumla ni 3.5. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali yako. Lakini pia ujenzi wa wodi ya saratani na wenyewe ulishindikana. Sasa hivi tunajaribu kutafuta fedha na tunaomba pia serikali yako iweze kutusaidia. Na sasa hivi nishukuru sana Wizara ya Afya, sasa Mheshimiwa Ummy Mwalimu mbunge kwa kusaidia kupatikana kwa 1.7 bilioni, yani bilioni 1.7 ambazo sasa hivi zitatumika kuanza ujenzi wa wodi ya saratani kwa wagonjwa wetu. Lakini pia upatikanaji wa wataalamu ulikwamisha, tuliweza kuajiri kutoka Nepal medical physicist ambaye kuweza kupatikana Tanzania na sasa hivi anatusaidia, na pia tulipata support sana kutoka ya wizara kumpata huyu mtaalamu. Tunashukuru sana pia kwa jitihada hizo. Upatikanaji wa madawa ya kutibu saratani pia imekuwa changamoto, lakini nishukuru sana kwa sasa hivi wizara yetu imetenga bilioni 1.5 kwa kila mwaka kwa ajili ya Bugando kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa hao ambao wasiokuwa na uwezo waweze kupata hizi huduma. Naomba tuipongeze wizara yetu. Pamoja na miradi hii ambayo sasa umeizindua leo, sasa huu wa saratani, naomba niseme sasa hivi Mheshimiwa Rais kwamba tuko tayari sasa kwa ajili ya kutoa huduma bila matatizo yoyote, kwa sababu vifaa vyote vipo na changamoto zilizobaki ni ndogo ndogo, haziwezi kutukwamisha kuwasaidia wananchi ambao wamekuwa wakihitaji hii huduma. Mheshimiwa Rais, pamoja na hivyo pia tuna miradi mingine. Tuna mradi wa oksijeni ambao tuna mitambo miwili kwa sasa hivi ambao tunaweza kutengeneza oksijeni yetu bila kuhitaji kununua, na hii imepunguza gharama kwa hospitali kwa zaidi ya nusu kama tungeinunua hiyo hospitali kwenye soko la nje. Niwapongeze sana wataalamu wetu wa idara ya pharmacy ambao wamefanya hizi jitihada za kuweza kutengeneza, idara ya uhandisi kwa kuweza kufanya hizi jitihada za kuweza kutengeneza oksijeni ndani ya hospitali. Lakini pia kwa kipindi hiki tumeweza kuanzisha ujenzi wa vyumba vya upasuaji kutoka vyumba 6 mpaka 13. Ujenzi huu umeshafikia 99% na umegharimu 2.5 bilioni pamoja na vifaa. Na hii ilitokana na mapato ya ndani ya hospitali. Na hii itaokoa wananchi ambao wamekuwa wakilalamika kukaa muda mrefu miezi mitatu bila kufanyiwa operation, na sasa hivi watafanyiwa operation kwa muda wa wiki usiozidi wiki moja kama mambo yote yako sawa. Lakini pia Mheshimiwa Rais, wataalamu wetu wa madawa wamefanikiwa kupanua kiwanda kidogo chetu cha kutengeneza maji ya mishipa ya damu, yani infusion unit, ambacho tumekitembelea. Maji haya ya mishipa ya damu tunatengeneza wenyewe kwa kutumia mabingwa wetu. Kwa sasa tunatengeneza zaidi ya aina 17 za drip za maji. Kwa sasa kitengo hiki kinazalisha chupa za drip zenye uwezo wa mili 500, 5,000 kwa mwezi. Pamoja na kuokoa maisha ya wagonjwa, kitengo kimeongeza kipato cha hospitali kwa zaidi ya shilingi milioni 12 kwa mwezi, lakini pia kuokoa hela nyingi ambazo tungehitaji kununua hizo dawa za maji kutoka kwenye soko. Mheshimiwa Rais, ukarabati wa jengo la maabara ya kisasa yaani molecular biology umekamilika pia, na mradi huu ulifadhiliwa na Center for Disease Control, Tanzania Health Promotion, lakini pia Supplier Science Limited. Umegharimu bilioni 2.6 pamoja na vifaa. Hii imepunguza sampuli ambazo zilikuwa zimekaa kwa muda mrefu za wagonjwa wa HIV kutoka mikoani ambazo zilikuwa zinaweza kukaa mpaka miezi mitatu, lakini sasa hivi tunaweza tukaziondoa kwa muda wa wiki moja na kurudisha majibu hadi mikoani. Tuwashukuru sana CDC, Tanzania Health Promotion na SciEx kwa kuwa na imani na Bugando na kuamua kujenga hii maabara kwa ajili ya kuboresha vipimo vya wagonjwa wetu. Huduma nyingine ambayo tumeiboresha ni kukamilisha kwa idara ya wagonjwa mahututi, ambapo tumeongeza vitanda kutoka 16 mpaka 24 na imegharimu shilingi milioni 800, na sasa hivi tunaweza tukahudumia hata wagonjwa wengi ambao wamepata ajali zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Lakini kikubwa zaidi, kitengo hiki ndio jicho la hospitali. Ukiwa na kitengo kibaya cha wagonjwa mahututi, huwezi ukawa na hali nzuri ya kuboresha maisha ya watu, kwa sababu wengi watafia hapo hapo. Na sasa hivi nafurahi kukwambia kwamba tangia tuboreshe hicho kitengo tumepunguza idadi ya vifo kwa 20%. Lakini pia nishukuru benki ya CRDB ambao walitusapoti kwa kutupa milioni 240 kama msaada kuunga juhudi hizi za kuboresha hiyo idara. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kwa sasa hivi kuna jengo maalum jipya kwa ajili ya huduma ya wagonjwa wa bima. Mradi huu ulijengwa kwa kupata fedha za mkopo kutoka NHIF, mfuko wetu ambao ni wa serikali. Tulichukua milioni 700 na ilishakamilika na umeliona pale njiani. Na hili jengo limeboreshwa sana, lina kila kitu ndani, wagonjwa wanaweza kupata dawa pamoja na pia vipimo ndani yake na madaktari bingwa. Kutokana na kuboreshwa kwa mazingira, wagonjwa wameongezeka kutoka wastani wa wagonjwa 100 kwa siku na sasa tunaona wagonjwa 300 kwa siku. Lakini pia kitengo hiki ndio kimeboresha mapato. Tulikuwa tunakusanya milioni 800 kwa mwezi, lakini sasa hivi tunakusanya bilioni 2.7 kwa mwezi baada ya kuboresha hicho kitengo. Pamoja na jitihada za kuanzisha kukamilisha hizi miradi hii, Mheshimiwa Rasmi, pia tunategemea kuanzia taasisi ya moyo. Tayari bodi ya wadhamini ya hospitali wameshatoa viwanja viwili kwa ajili ya ujenzi yenye thamani ya shilingi milioni 200 ndani ya kampasi hii. Pia nishukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kuchangia kwa sehemu kubwa kukamilisha mchoro wa jengo hili na kuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na taasisi ya moyo.
Mradi huu utagharimu bilioni 59, na tunaiomba serikali iangalie uwezekano wa kusaidia jitihada hizi ambazo zitasaidia wagonjwa wa moyo ambao wanakuwa wakitaabika na wako wengi kwenye hii kanda ya Ziwa. Sisi kama hospitali tunategemea sehemu yetu ya budget pia itumike kwa kuchangia mafunzo ya wataalamu. Tunatumaini kuwapeleka India, Israel pamoja na China. Pia matumaini yetu ya ahadi ya kununua MRI ambayo wizara ilishaahidi, natumaini yatatekelezwa, hasa baada ya hospitali kuonyesha jitihada za kutumia mapato ya ndani kununua CT scan mashine kupitia mapato yake. Kwa mara nyingine tena napenda kuchukua nafasi, Mheshimiwa Rais, kukushukuru sana kwa kukubali mwaliko wa kuja kuzindua huduma hizi muhimu kwa ajili ya wananchi wetu wa mikoa minane ya kanda ya Ziwa. Pia namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Afya pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuwa pamoja na hospitali hii katika kuboresha huduma zetu. Pia tuendelee kumshukuru Mungu, aendelee kuibariki hospitali na sisi tunaendelea kukuombea Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba tumshukuru kwa makofi mengi sana Profesa Abel Makubi, mkurugenzi mkuu wa Bugando.
BMG, pamoja daima.